Ya matukio mbalimbali mafanikio ya matukio mbalimbali yaliyotokea mkoani kwetu Kigoma kulingana na majukumu yetu. Kama tunavyofahamu kwamba mkoa wa Kigoma ni mkoa wa kioperesheni, na kwa vile tunaendelea na operesheni hizi mkoani Kigoma, basi tumekuwa na mafanikio ya kukamata kipande cha pembe ya ndovu pamoja na silaha aina ya rifle ambayo imekuwa ikitumika katika masuala ya ujangili. Tukio la kwanza ni kwamba mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 8:50 huko kijiji cha Mkoronga, kata ya Itebula, tarafa ya Nguruka, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakiwa doria ya kuzuia uhalifu walifanikiwa kumkamata mtu mmoja mwenye jinsia ya kiume mkazi wa kijiji hicho wilayani Uvinza akiwa na bunduki aina ya rifle ambayo ilikuwa imefutwa namba. Ilikuwa imefutwa namba zake, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Aidha, baada ya mahojiano baina ya jeshi la polisi na mwananchi huyo au mhalifu huyo, alikiri kujihusisha na matukio mbalimbali yakiwemo ya ujangili ndani ya hifadhi zetu, na ambapo baada ya kupekuliwa pia nyumbani kwake aliweza kukutwa na meno matatu ya mnyama aina ya kiboko. Tukio la pili ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 10 2021 majira ya saa 7 za usiku huko katika kitongoji cha Mandera, kijiji na kata ya Busunzu, tarafa ya Kifura, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma, askari polisi wetu wakiwa katika doria kuzuia uhalifu waliweza kubaini kwamba nyumbani kwa mtuhumiwa mmoja ambaye ni mwanaume mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Busunzu kwamba alikuwa ni mwindaji haramu, na walipofika nyumbani kwake waliweza kumpekua na kumkuta na kipande cha jino la tembo chenye uzito wa kilo 3 akiwa amekificha ndani ya nyumba yake, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria. Aidha, mtuhumiwa huyo amekuwa akijihusisha pia na matukio ya uwindaji haramu kwa maana ya ujangili ndani ya hifadhi zetu. Watuhumiwa wote wawili mashtaka yao yanakamilishwa ili waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Nitoe wito tu kwamba kwa mtu yeyote anajihusisha na uhalifu wa aina yoyote, uwe ni ujambazi au ujangili, vitendo vyovyote ambavyo vinahusisha makosa ya jinai kwa mpande wa mkoa wa Kigoma, kwa kweli hatutamvumilia. Hatua kali zitachukuliwa kwa kila mtu ambaye anahusika na uhalifu. Lakini pia ni wapongeze wananchi wa mkoa wa Kigoma kwa ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutupatia kwa kutupatia taarifa za uhalifu na wahalifu, hali ambayo imepelekea kuwa na mafanikio makubwa na kufanya mkoa wetu wa Kigoma kuendelea kuwa shwari. Ni hayo tu waandishi wangu. Mpaka sasa bado taarifa kamili ya thamani nzima hatujapata kwa sababu ni tukio ambalo limetokea juzi. Tumeomba wenzetu wa maliasili watakapokuwa wamefika basi taarifa tutawapatia. Jingine,
Ni na nyingine dogo, na pengine tulitaka kupata picha hali ikoje ya ujangili kwa namna ambavyo mnaitazama kama jeshi la polisi.
sisi kama jeshi la polisi kwanza tunashirikiana na wenzetu wa hifadhi za taifa. Hali ya ujangili ipo, hatuwezi kusema kwamba haipo, ipo. Lakini kwa kushirikiana na vyombo hivi vya ulinzi na usalama na hususan wakiwemo wenzetu wa hifadhi za taifa, tumekuwa na mapambano makubwa dhidi ya ujangili, na ndio maana sasa tumeweza kuwa na mafanikio makubwa.